Deza.
Naam.
Huko kwenye Kaka Benja TV. Tunapenda tu tuongee nawe kidogo kuhusiana na career yako ya soccer.
Ndio.
Najua wewe ni goalkeeper tegemeo kabisa wa AB3. Na kipindi ambacho ulianza dakia timu gani hadi hivi uko kwenye timu gani?
Labda ningezungumzia mpaka nilipofikia kwa sasa, timu ambayo nilianzia kuidakia ilikuwa Azam, timu ya daraja la tatu.
Ndio.
Mpaka nikatoka Azam nikapanda mpaka D1, lakini D1 nilipanda, lakini sikuwahi kuchezea D1 hata mechi hata moja.
Ndio.
Lakini pia timu yangu ya nyumbani Abetrua ikaja ikanirudisha hadi kwa sasa niko Abetrua.
Okay, tuzungumzie kidogo kuhusiana na Azam, daraja la tatu. Daraja la tatu.
Ndio.
Mafanikio gani ambayo ulipata kwenye daraja la tatu ya Azam?
Mafanikio ambayo niliyapata, kwanza, cha kwanza ni ushauri mzuri ambao watu walinipa, ndio fanikio la kwanza ambayo nimepata.
Ndio.
Na ningezungumzia wengine kwamba nilitia bidii sana kwa mazoezi mpaka kipaji kimepanda, na kwa sasa nishakuwa vizuri, najikubali na watu wananikubali kwa sasa.
Ndio. Oh, asante sana. Na kwenye timu yako daraja tatu uliwahi kuchukua taji ngapi zaidi sana kwenye daraja lako la tatu?
Unasemaje kaka?
Daraja yako ya tatu uliwahi kuichukulia nani ngapi? Taji ngapi? Yani kombe ngapi?
Daraja langu la tatu niliwahi kuchukua kombe mbili.
Uliwahi kuchukua kombe mbili. Na kuhusiana na AB3, AB3 ulipandaje pandaje hadi wakakuaminia ukakuwa namba moja kabisa kwenye AB3, goalkeeper namba moja kwenye AB3?
Ndio. Ina maana kipindi kile nilipotoka Azam kwenda DE, ina maana kwanza wenyewe ndo tulishindana mikataba ya kuwachezea mpaka D1 nikajitolea kwamba tutakubaliana na wewe, wakasema kwamba eti tunaweza kwa kila kitu ambacho unakipenda.
Ndio. Ndio.
Ila hata kipindi kile hata Abetrua ilikuwa imenikubali, ila tu mikataba ndo tulishindana.
Okay, na ndoto yako kubwa sana ilikuwa kuchezea AB3 au D1?
Ndoto yangu kubwa kabisa ilikuwa kuchezea D1, lakini kuangalia maslahi yetu ya kambi, kuangalia hata watu ambao wananishauri, watu ambao wananizunguka wakanishauri vingi kwamba chezea nyumbani kwanza, baadaye unaweza ukatoka.
Ndio.
Ndio nikakubali mashauri yao, na ndio kwa sasa nipo Abetrua ya
Na unafikiria lini utaondoka kwenda D1? Kwa sababu D1 naamini wanakuhitaji zaidi sana. Wana tu goalkeeper mmoja Emmanuel Niwa pale na wanahitaji goalkeeper mwingine. Wewe kama wewe mwaka huu utaelekea kwenda D1 au utabakia kwenye AB3?
Mwaka huu labda hapo tunaweza tukaongea kwamba kwanza sijamalizia mkataba kwenye timu yangu, mkataba haujaisha.
Ndio.
Labda tuseme kwamba mkataba utakapoisha ndio tutaangalia mengine atakayofuata.
Ndio. Oh, vizuri sana. Na tumesikia fununu kama sisi waandishi wa habari tumesikia fununu wewe umeshahaga marafiki zako wa AB3 eti mwaka huu unaenda D1. Ni kweli?
Hiyo kwamba si kweli, sijawaaga, sijawahi kuaga na si kweli, bado nipo.
Vizuri sana. Na kuhusiana sasa na kama hivi wewe uko kwenye goli, beki gani ambazo zenyewe unakuwa unategemea sana, beki gani ambazo unakuwa unatamani sana wangekuwa kwenye timu yako kama beki za D1 au Bilombe wangekuwa kwenye timu yako ungekuwa vizuri zaidi kwenye goli?
Ina maana kwanza ningesema beki ambao nawaamini kwanza, ina maana kwanza namba moja ninawaamini kwanza beki zangu Abetrua, siwezi nikawaangusha sababu wanitetea sana mpaka najulikana, au siwezi nikawaangusha, ni wangoje kwanza.
Ndio. Ndio.
Namba mbili, ningetamani kabisa beki ambaye anifurahisha kwa sasa, yaani hapa ningesema Fabien, beki wa D1 namba 3, yaani yule ndio huyo namtamani sana, ningekuwa vizuri kucheza naye sababu namkubali.
Ndio. Fabio wa D1. Na kwa nini unamkubali Fabio zaidi sana kuliko wengine wachezaji?
Ina maana kwanza ananifurahisha cha kwanza, afu napenda ukabaji wake.
Ndio.
Ukabaji wake ni mzuri sana mpaka mimi mwenyewe nasikia raha, yani nafurahi tuseme, kiufupi yani.
Ndio.
ananifurahisha yani.
Na okay. Na sasa hivi wakikwambia eti uchague namba 9 kabisa tegemeo ambao wenyewe unaweza kuwa nayo kwenye timu yako ya AB3 au kucheza nayo, unaweza chagua namba 9 yupi kabisa sana?
Namba 9 kwanza, wapo wengi ambao wananifurahisha,
Ndio.
wapo wengi, labda ningeweza kumtaja mmoja ambaye ananifurahisha kwanza kwa sasa ni tisa wangu Pogba wa Betua.
Ndio. Pogba. Ndio.
Ndio. Pogba wa Betua ndio mmoja, ila wengine wapo wengi, labda tukisema tuwataje tunafika mpaka kesho, kwa sababu wengi tu wananifurahisha yani.
Oh. Vizuri sana, vizuri sana. Kuhusiana na timu yako ya AB3. Tumesikia fununu nyingi sana timu yako ya AB3 imekukatalia kwenda D1. Na kwa sasa hivi D1 ikisema eti itavunja mkataba wa AB3 ili uitumikie D1, wewe uko tayari kwa kuivunja ile mkataba ili uitumikie D1? D1 moja.
Labda sio vizuri kuvunja baba na kipindi nimesaini mwenyewe kwamba nitatumikia timu kwa miaka kadhaa, ninatakiwa nimalizie hayo miaka ambayo nimesaini, afu mambo mengine baadaye.
Ndio. Okay, vizuri sana. Na umesaini miaka mingapi AB3?
Nimesaini miaka 3.
Miaka 3. Na hii ni mwaka ngapi ambao unaelekea hivi?
Sasa naelekea mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Na unawaambia nini wale zile timu ambazo zenyewe zinakutafuta? Huo mwaka wa tatu uko tayari kwa kuelekea kwengine timu au utaitumikia tena AB3 utaongeza mkataba?
Huu mwaka wa tatu labda tungesema siwezi nikaongeza mkataba sababu sijamaliza.
Ndio.
Ina maana ningemaliza kwanza mkataba alafu ndo naweza nikawa huru, tuseme labda wanaweza wakaja, niko tayari kwa ambaye tuongee naye, lakini sijamalizia mkataba kwa sasa.
Wow. Na pia napenda tu niulizie kitu kimoja. Timu yako, timu ya ndoto yako kabisa unapendaga kuichezea siku zote na miaka yote ile, ni timu hipi kabisa hapo kutokea hapo Nyarugusu Camp?
Ndio. Labda ningeongea cha kwanza, ndugu mtangazaji,
Ndio.
timu ambayo nilikuwa ndo tunayo maishani mwangu,
Ndio.
labda tuseme hata hii Abetu hapa ndo ilikuwa timu yangu ya kwanza mimi kuweka akilini mwangu kwamba ipo siku nitachezea Abetu. Naona ndoto yangu ya kwanza imetimia. Alafu ndoto ya pili ambayo ni funga break, alafu hiyo ndo mazima ni kuchezea D1 D1.
Ndio. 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 Na kwa nini tu
Yaani hapo hivyo.
aha, amsamani kidogo Deza. Kwa nini ni D1?
Ndio.
Kwa nini kwetu timu ya D1 isikue Bilombe, isikue Feba, isikue timu nyingine yote ile? Kwa nini D1?
Kwanza ningesema cha kwanza, tulitoka katika kambi ya Lugufu, ilikuwa mwaka 2009. Tulivyoingia kambini humu, mechi yangu ya kwanza kushuhudia ilikuwa mtanange wa hawa watani wa jadi D1 na Bilombe. Najua kuna mechi fulani walicheza kule Makabe kule.
Ndio.
Sasa ikatokea kipindi mpaka D1 nikawa nimeikubali. Nikasema hii timu nikiwa mkubwa nitakuja kuichezea siku moja.
Ndio.
Yani hapo kabisa nikaikubali timu hiyo mpaka kwa sasa. Kwa sasa naendelea kuikubali tuseme yani.
Wow. Wow, wow, wow. Na pia utaweza washauria timu ya AB3 nini kuhusu wewe? Yaani wewe ukiondoka unapenda washaurie nini kuhusiana na watafute goalkeeper mwingine au wewe ukiondoka? Yaani kwa sababu wanakukatalia kuondoka kwenye AB3. Yaani ukitokea kuondoka, unaweza waambia nini watu wa AB3?
Ina maana labda ningekukosoa hapa mtangazaji, wao wanikatalii kuondoka. Ina maana mimi ndo nimesaini mkataba wa miaka 3 na mkataba hujamalizika.
Ndio.
Ina maana kwamba wao hawajanikatalia mimi kuondoka, bado natumikia timu. Labda cha kuwashauri, ningeshauri ya kwamba mkataba wangu ukiisha, naweza nikamwambia kwamba mimi sio mtu wa kwanza mimi kudakia timu ile, labda kuna magolikipa wengine washatangulia, na naomba wasikate tamaa.
Ndio.
Mimi nikitoka kuna dogo fulani pale watamchukua, kama watasajili vizuri, wasikate tamaa. Tuko pamoja, tutazidi kuwa pamoja sasa.
Na ikitokea sasa AB3 miaka 3 imeisha, umeisha kuitumikia AB3, wanakwambia tena uongeze mkataba mwingine, wewe utakuwa tayari kuongeza mkataba mwingine au hapa kuko D1, hapa kuko AB3, wewe utakuwa tayari kuongeza mkataba mwingine kwa AB3 au utaelekea D1?
Yaani hapo tuseme kwamba hapo mkataba ukimalizika, alafu tuseme kwamba D1 iko pale nakuja kuniambia kwamba eti njoo kwenye timu yetu, hapo nitakuwa tayari kabisa kwenda D1.
Ndio. Utakuwa tayari kuitumikia D1.
Ndio.
Oh, vizuri sana, vizuri sana. Na utawaambia nini watu ambao wenyewe wanacheza mpira wa kambini? Utawaambia nini zaidi sana ili waelimike kimpira zaidi? Ushauri.
Labda cha kuwashauri na cha kuambia ni kwamba tupendane na tuzidi kushauriana, tuzidi kuongeza bidii ili mpira wetu uzidi kusonga mbele. Ndio kikubwa sana zaidi hicho.
Okay, vizuri. Oh, vizuri sana. Na utashauria timu yako ya daraja la tatu ambayo ulitoka eko, utawashauria nini kabisa zaidi sana, na sasa hivi utawashauria AB3 nini zaidi sana?
Labda ningeanza daraja la tatu, cha kuwashauri ile timu yangu ya Azam wasivunjike moyo, sababu tulitoka kule ndo waseme kwamba hata tushapoteza watu wetu ambao tuchukulia kombe kipindi kile.
Ndio. Ndio.
Labda ningewaambia waongeze bidii, wasizidi katika moyo, waongeze bidii kabisa. Na sisi kipindi chetu tuliongeza bidii mpaka tukafikia kuchukua kombe, nao wazidi kuongeza bidii, nao watafanikiwa tu siku moja.
Wow. Na kuhusiana na timu yako ya AB3 AB,
Unasemaje mtangazaji?
nasikia na naulizia kuhusiana na timu yako AB, utawashauri nini zaidi sana?
Timu yangu ya Abe nitazidi kuwashauri ya kwamba tuzidi kupenda mazoezi, tupendane, tuzidi kuongeza bidii.
Ndio.
Najua ipo siku na sisi tutakutua tu, ipo siku ya naamini hivyo.
Na Na pia sasa naulizia, hili ni swali la mwisho kabisa. Na pia naulizia tu, kipindi unaanza kuyadakia Abe, ushafika sehemu gani zaidi sana unakasema hii sehemu kabisa Abe nimeifikisha sehemu nzuri zaidi sana kwenye ligi?
Ya kwa sasa, yani kuanzia nidakie timu yangu ya Abetua.
Ndio.
Kwa sasa ni misimu miwili ambayo nimechezea timu yangu. Alafu msimu wa kwanza tulifika mpaka 8 bora.
Wow.
Ndio. Na msimu wa pili ndo hii ligi ambayo tuko nayo ndo hii tumepigwa hapa na Abe.
Oh, umepigwa na ABE jana.
Ndio. Ndio msimu ambao tuko nao sasa hivi.
Oh, na mpira ulikuwaje zaidi sana, mpira wa ABE na nyinyi, mpira ulikuwaje?
Labda tungesema kwa kuangalia mpira kiukweli kabisa sisi tulikuwa tumewazidi mpira mbali sana.
Ndio.
Lakini kwa sababu yote ni matokeo, kwa sababu katika mpira kuna kufungwa, kuna kufunga na kuna kudroni. Yote Mungu ameumba, na bahati mbaya tukawa tumepigwa, yote ni kawaida.
Oh, poleni sana, poleni sana na kila laheri kwa mwaka ambao utauanza na kutumikia timu yako ya Abe. Naomba tu uambie watu kuhusiana na Kaka Benja TV, hii TV yetu hapa. Utawaambia nini kuhusiana na TV yetu?
Ndio. Labda ningewaambia watu kwamba tuzidi kusubscribe hii channel yetu hapa ya Kaka Benja TV, sababu inatupenda, alafu ina yani tuseme kwamba inatupenda alafu sorry.
Okay.
Ina maana
Asante, asante. Na peleka salamu kwa watu watano dunia nzima.
watu watano. Salamu yangu ya kwanza naipeleka kwa Emmanuel Jamba, goalkeeper wa D1. Ya pili naipeleka kwa blaza yangu Cornelius Ismail Mnyama, namba 9 wa Betua.
Wow.
Salamu yangu ya tatu naipeleka kwako wewe Kaka Benja. Yangu ya nne naipeleka kwa beki wangu namba 2 Petre Kikson Masudi.
Wow. Na ya tano.
Namba 5 ya tano ya mwisho naipeleka kwa beki wa Maridadi Mwani Nar Abetua.
Asante sana, asante sana. Ulikuwa kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na Mungu akubariki na safari njema kwa kazi yako ya soka.
Haya, asante.
Asante.